Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba mpaka sasa zimesalia siku chache sana kufungwa kwa usajili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia hata ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, mpaka kwa upande wa ligi kuu ya wanawake. Lakini huko nchini Misri zimesalia mechi mbili pekee kumalizika kwa ligi kuu yao. Lakini pia taarifa iliwekwa wazi kwamba klabu ya Al Ahly watamuondoa Percy Tau ambaye mshambuliaji huyu ameichezea klabu ya Brighton ya huko nchini Uingereza, lakini pia Luis Miquissone aliweza kutajwa. Sasa kwenye wachezaji hao wawili ambao walitajwa moja kwa moja kwa upande wa klabu ya Al Ahly, tayari wamemuondoa moja kwa moja Percy Tau ambaye taarifa ziko wazi kwamba huenda akajiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika ya Kusini. Sasa inasemekana kwamba Luis Miquissone amewasiliana na viongozi wa klabu ya Simba, lakini amewasiliana moja kwa moja na mwenyekiti Try Again juu ya kutaka kurejea ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia amemwambia Try Again kwamba afanye taratibu aweze kuzungumza na klabu ya Al Ahly, yani na uongozi wa Al Ahly, ili aweze kurejea ndani ya klabu hiyo ambayo yeye anaamini kwamba akirejea atafanya vizuri zaidi. Lakini taarifa iko wazi kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wanaonekana wapo taratibu, huku zikiwa zimesalia siku chache kufungwa kwa usajili ndani ya Tanzania. Yamekuwa yanazungumzwa mengi, kila mmoja akizungumza la kwake kwamba hii ishu ya Luis Miquissone itaisha vipi. Mchezaji yeye mwenyewe yupo tayari kurejea ndani ya klabu ya Simba, lakini kwa upande wa uongozi wanaonekana kuwa taratibu kuweza kukamilisha dili hili. Kwa upande wa Luis Miquissone, si kwamba hajafanya vizuri huko nchini Misri, tayari kwenye michezo 20 ambayo ameweza kupata nafasi amefanikiwa kufunga mabao 4 huku pia akitoa assist 2. Licha ya kutopata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, amekuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi, yani kuingia kipindi cha pili. Hivyo tayari amewasiliana na klabu yake ya zamani ya Simba kwamba afanye utaratibu aweze kurejea ndani ya klabu hiyo. Simba kama ambavyo mambo yalivyo kwa upande wa kocha Zoran Maki, ameweza kuwataja wachezaji wengi kwamba hawafiti kwenye mfumo. Kwa hiyo Simba wanaweza kutazama namna ambavyo wanaweza wakamrejesha Luis Miquissone ndani ya klabu hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe pia ndiye aliyetuma maombi. Licha ya kuonekana kwamba wachezaji wengi wa kigeni, lakini bado wana nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu ukitazama tarehe bado kuna siku ambazo wanaweza kukaa na wakatathmini na wakafanya jambo kubwa. Tayari kwa upande wa klabu ya Al Ahly pamoja na mashabiki wanaonekana kuto kumkubali Luis Miquissone, na ameonekana kwamba hivi amekuwa akibaguliwa na baadhi ya wachezaji wenzake ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kwa upande wa Luis Miquissone anaonekana hakipendi zaidi na ana uhitaji zaidi wa kurejea ndani ya klabu ya Simba. Unadhani dili hili kwa upande wa klabu ya Simba watakwenda kulikamilisha au ndio watakwenda polepole kama ambavyo wanafanya hivi sasa? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR, ni kuombe tu subscribe ili tu pamoja siku zote. Asante kwa time yako,